Ndiyo ifanyayo upatanisho kwa ajili ya maisha ya mtu. Kinacholeta mtiririko wa mambo aliyokuwa nayo baba yako, mambo aliyokuwa nayo babu yako, mambo uliyokuwa nayo wewe mwenyewe, viende kwa watoto wako, viende kwa wajukuu zako, viende hata kwa wale usiowajua, ni damu. Damu ndiyo kila kitu. Kama baba alikuwa ni mwizi, huyu anaweza asiwe mwizi, mjukuu wake akawa mwizi. Baba anaweza akawa mlevi, babu alikuwa mlevi, huyu asiwe mlevi, huyu wa nne asiwe mlevi, yule akawa mlevi. Lazima awepo mtu ambaye anajua hii siri na akayaona matatizo ambayo yamo katika damu yao. Hata roho, kwa mfano roho kama za kichawi zinaenda, haimaanishi ya kwamba kwako wewe ukizishinda basi zimekata kabisa. No, zitaruka kwako, watoto wako wakimjua Mungu zitakwepa, lakini zitaangalia huko mbeleni ni kitu gani, ni mtu wa jinsi gani, kwa sababu kuna kuwepo mtu huyu aliweka agano. Ni anasema hapa kwenye Biblia yangu, anasema 17, anasema namna hii, anasema kwa sababu ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa ajili ya maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Ni damu ndiyo ambayo inatuunganisha. Leo hii ukipima damu yangu na ya babu yangu, kuna chembe chembe tunaita DNA zinafanana. Ni damu ndiyo ambayo kama chembe chembe za kwangu na babu yangu zinafanana, kwa nini roho alizokuwa nazo babu yangu zisije kwangu? Ni damu ndiyo ifanyayo upatanisho kwa maisha ya mtu. Ndio maana vingine ni mpaka usimame ukatae. Hauwezi sema ya kwamba nimekombolewa vyote. Ni sawa umekombolewa, hatukatai, lakini kuna vitu ambavyo vimo kwenye damu. Damu yako haijakombolewa, maisha yako yamekombolewa, lakini damu yako haijakombolewa, ila nafsi imekombolewa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni nafsi yako, na wewe umo katika mwili, na huu mwili ili ufanye kazi unahitaji damu, na wewe ili uishi maisha uendelee kuwa hai ni damu. Na ndio maana vile vinakuja ukisema ya kwamba umekombolewa, na hii damu yenyewe pia imekombolewa. Hii damu lazima itamkiwe kukombolewa, uitamkie, uambie, uiambie wewe damu, hiki na hiki na hiki kwenye maisha yangu, hapana. Lakini ukisema mimi nimeokoka, nimekombolewa, ni kweli, ni wewe nafsi yako imekombolewa, hatukatai, tunaamini, lakini mwili wako haukombolewi. Ndio maana usipojifunza kuudhibiti mwili wako unakuangusha dhambini, na mahusiano yako wewe na Mungu yanaharibika, kwa sababu wewe ndio unao. Yaani kuna wengine ukitoa mguu kanisani, yaani umeisha. Maana ni haya maombi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, haya ndio yanayokupa hatua kila siku. Lakini wewe unaweza ukaona kawaida. Kawaida tumezoea pale kanisani. Kuna mtu alikuwa anapita hapa anasema, hao jamaa wanaomba vibaya mno. Anamwambia mwenzie, kumbe mtu mwenyewe anayeomba ndio yuko hapo amesimama na bodaboda yake. Yaani hili kanisa wanaomba hao jamaa, kumbe muongoza maombi mwenyewe ndio huyo yuko hapo pembeni. Bwana asifiwe. Anamwambia kama unataka una shida uje hapa. Hawa jamaa wanaomba sana. Bwana asifiwe sana. Ni haya maombi ambayo tunaomba yanaleta amani kwenye ndoa yako. Ni haya maombi ambayo tunaomba yanaleta ushindi kwenye maisha yako. Ni haya maombi unayoomba, tunayoomba yanakulinda kazini. Kuna wengine isingekuwa maombi tunayoyaomba mpaka wakisha kufariki, tukishamaliza. Na kuna wengine shetani anasubiria tu sehemu akosee kidogo, yaani ajisahau.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hautajisahau katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatega, yani anatega. Yaani sio mimi, sio wewe, hata mimi. Angalia asifanye nini? Asianguke. Sema amina yenye afya. Sema amina yenye nguvu. Waebrania ile sura ya 12 mlango ule wa 4 anasema hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Maisha ya kila mwanadamu yapo ndani ya damu. Damu ni eneo ambalo linawezesha ukuaji wa mwili ama ukuaji wa mwili wa mwanadamu. Damu ndiyo ambayo inahusika na kusambaza virutubisho vya mwili wako. Damu ndiyo ambayo inahusika katika mwili wako kupeleka virutubisho mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Kama ni mkono inahitajika virutubisho, damu inahusika kupeleka. Jirani yako akilala mwamshe. Kwenye miguu damu inahusika kupeleka. Kwenye moyo wako ni damu ndiyo ambayo inasukuma moyo wako kila siku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Damu ndiyo ambayo inatunza uhai wa mwili wako. Uhai wa huyo mwanadamu upo kwenye damu yake. Leo hii damu yako ikakauka, yani maana yake wewe umekufa. Leo hii damu yako ikipungua, itahitajika damu yako kuongezwa. Damu ndiyo ambayo ni kila kitu kwenye maisha yako wewe hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa lugha nyingine naweza kusema damu ni kimiminika ambacho kinaishi. Ni kimiminika ambacho kinakaa mwilini mwako kinaishi. Haleluya. Haleluya. Ni damu ndiyo ambayo inabeba oxygen na inasambaza kwenye mwili wako na mishipa yako hata saa hii ni hiyo damu. Hey, Bwana asifiwe sana. Sema amina. Sema amina. Unapomaliza kula chakula, ni damu, chakula kinaingia tumboni mwako. Haleluya. Kuna wadudu wako tumboni, kazi yao ni kusagasaga, kinaponda ponda ule ugali, wale uono uliokula, mboga za majani. Wako wadudu wanakaa hivi. Bwana asifiwe sana, kama kidole, wanafanya kazi ya kusagasaga kile ambacho umekula. Alafu damu inachukua sasa nutrients zilizoingizwa, zile vitamin zilizoingizwa na mchicha, vitamin zilizoingizwa na wale uono na samaki. Bwana asifiwe sana, zinapeleka kwenye viungo vyako vya mwili. Ni hiyo damu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ni damu ndiyo ambayo inahakikisha joto lako la mwili liko sawa. Yaani joto lako halitakiwi kuwa juu sana. Likipanda sana tunasema wewe ni mgonjwa, wewe unaumwa. Likishuka sana tunasema wewe ni mgonjwa. Kwa hiyo the balancing of your heat in your body ni damu ndiyo inayofanya kazi. Hivyo ulivyo saa hizi unajisikia comfortable, umeingia kanisani, unalisikia neno la Mungu linaingia kwenye kichwa chako, ni damu inafanya hiyo kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ukiona joto linazidi hapa kanisani ukahitaji kafeni kidogo, ni damu inafanya kazi na kuonyesha joto linazidi. Sema ukombozi wa damu. Haleluya. Haleluya. Ni damu ndio ambayo inahakikisha ya kwamba inaondoa uchafu wote unaozalishwa na mwili wako na kuutoa nje. It is your blood. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hiyo ndio wakala wa usafi. Naweza nikasema ni wakala wa usafi katika mwili wako, ni damu yako. Ndio maana kuna wakati Mungu anakuambia damu imechafuka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unatoka na vilengelenge, unatoka na majipu, damu imefanya nini? Wakala wa usafi ni hiyo damu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni hiyo damu inahusika kusawazisha kiwango cha maji ambacho kinahitajika kwenye mwili wako. Maji unaweza ukanywa, lakini je, yanafikaje kwenye vidole vyako huko chini? Ni damu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo damu ina kazi kubwa sana. Kwanza kwenye mwili wako ndio ambayo Inazunguka kwenye mwili wako wote na inafanya kazi ya kukagua mwili wako, kuhakikisha kwamba mwili wako umekaa katika hali nzuri. Kwa hiyo damu inafanya kazi ya msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uelewe mchana wa leo ya kwamba hatima yako iwe njema ama iwe mbaya imekaa katika damu ambayo inatembea katika mwili wako pia. Bwana asifiwe sana. Hatima yako imo kwenye damu yako. Haleluya. Umezaliwa kwa damu, lakini pia unaishi kwa sababu ya damu. Unaishi kwa sababu damu inatembea kwenye mwili wako, inatembea kwenye mishipa yako. Pamoja na sayansi na teknolojia hivi jinsi ambavyo inaendelea, hakuna mtu ambaye ameweza kutengeneza damu. Damu ambayo inafanya kazi kwenye mwili wa mwanadamu, hakuna mtu ambaye ameweza kutengeneza damu hata leo. Haleluya. Wanachokifanya ni kwamba wanachukua damu kutoka kwa mtu wanaweka kwa mtu. Halo? Ndio maana ukienda hospitalini, tulikuwa hospitalini wakati fulani, wanakwambia hawataki hela, wanataka damu. Halo? Halo? No means. Hakuna namna ya kutengeneza hiyo kitu Mungu amefanya. Bwana asifiwe sana. Yaani lazima itoke kwa mtu iende kwa mtu, itoke kwa mtu iende kwa mtu. Kama una blood group A, kama una damu group A, lazima mwenye A akutolee. Na kuna makundi tu ya damu A, B, C, O, O plus na O minus, mengine siyajui. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima watu hawa wote wapatikane. Na ndio maana unapoishi lazima ujue kundi lako la damu ni kundi gani, ili ukienda hospitalini wasihangaike kupima. Bwana, unaweza ukakombolewa, lakini DNA zako zinasoma babu yako wa 17. Babu yako alikuwa mchawi, alikuwa mganga. Na ndio maana wengine wanakuwa roho za utambuzi tu ndani yao. Asili yao ilikuwa hivyo. Kwa nini? Katika damu ambayo ipo katika familia yako ina mapatano, ina makubaliano, ina tabia, ina mifumo ya maisha. Kuna wengine damu zao zina mifumo ya maisha ya umasikini. Kuna wengine damu zao zina mifumo ya maisha ya ujenzi. Kuna wengine damu zao zina mifumo ya wizi. Kuna wengine damu zao wana mifumo ya mali na kutapanya. Yaani damu zina mapatano ya aina tofauti tofauti. Na ndio maana nakwambia leo hii lazima tufanye ukombozi wa damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kumbukumbu zako zote, kumbukumbu zako, kumbukumbu za familia yako zipo kwenye damu yako. Amini usiamini. Kumbukumbu. Wewe ulikuwaje? Unafikiri shetani waga anataka damu kwa nini? Anajua akitaka kukamate na vingine vinakuja, hata kama umeokoka, vijitabia waga vinarudiki tu, unatukana na umeokoka. Kwenye damu yako iko hiyo, na usipoangalia unaendelea unajikuta mimi nimeokoka, mbona kitabia kameendelea kuniendelea, kameendelea kunishika. Kapo kwenye damu. Ni kwamba tu umekombolewa nafsi, lakini wewe damu yako inasoma wewe asili yako ulikuwa ni mtu wa matusi. Haleluya. Ukianza kunisikiliza unaanza kupata kwenye akili yako kidogo kidogo vijitabia vyako unaanza kuviona. Bwana asifiwe sana. Sema amina. Sema amina. Naomba wakati wote, kwa maana najua wewe asili yako ni Adamu hapa duniani, na Adamu alifanya makosa. Adamu alikuwa sio msikivu, hakusikia alichoambiwa, alikuwa sio mtii, na hiyo system imekwenda kwenye damu yake mpaka leo upo. Na wewe ukazaliwa, babu yako akawa na ya kwake, mama yako akawa na ya kwake. Imagine kuanzia huyo mzazi wako Haleluya. Lakini maisha yatakupiga, utaishi maisha ya shida duniani, na hayo sio mapenzi ya Mungu. Na ndio maana Yesu akaamua kuiacha mbingu mbinguni, akaja duniani, akavaa mwili, akafa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili hii tisini ambayo Mungu ameizungumzia hapa duniani tuweze kuishi, ili amani ambayo Mungu amesema ya kwamba atatupa amani au tuweze kuipata, ili watoto ambao Mungu amesema atatupa tuweze kuwapata. Kuna wengine pasipo maombi hawawezi kupata watoto. Kuna wengine pasipo maombi hawawezi kuwa na kazi nzuri, hawawezi kuishi maisha ya raha. Hata kama akiwa na raha atakufa kabla ya wakati. Kwani si wapo waliokuwa na uwezo wakafa kabla ya wakati? Na ndio maana mambo yako yanaweza yakajulikana ama yanaweza yakaonekana. Kwa nini? Ni kupitia damu, kwa sababu damu ni kimiminika ambacho kinaishi, kimiminika ambacho kiko hai, kinaweza kikahifadhi mambo, na kinahifadhi mambo chanya na kinahifadhi mambo hai, mambo hasi. Yaani kinaweza kikahifadhi mambo mazuri na kinaweza kikahifadhi mambo mabaya. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunatumia pesa katika ulimwengu wa nyama, lakini katika ulimwengu wa roho, their medium of currency is blood. Fedha yao ni damu. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi duniani hapa tunatumia pesa. Katika ulimwengu wa roho, damu ndiyo fedha yao katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana watu waga wanatoa sadaka, na ndio maana watu waga wanatoa sadaka ya damu. Ni damu ndio ambayo unaitaka. Wakati mwingine unaweza kukuta ajali, ajali ambayo imemwaga damu nyingi. Ni nini? Yawezekana katika benki ya adui Lucifer hakuna damu ya kutosha. Nini wanafanya? Wanasababisha ajali. Wakileta ajali, damu inamwagika. Damu ikimwagika, wao wanapata hifadhi ya damu kwenye benki yao. Katika ulimwengu wa roho wanachokielewa ni damu. Haleluya. Katika hifadhi ya kuzimu, damu ikipungua, mara nyingi wanasababisha ajali, watu wanakufa, watu wanaumia, damu inamwagika. Nini kinahitajika? Damu ndio inamwagika. Bwana asifiwe sana.